Matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Ikiwa imebakia siku moja tu kabla ya kuwasilishwa bungeni na kujadiliwa ripoti ya CAG kuhusu sakata la kuchotwa kwa shilingi bilioni 300 katika akaunti ya Tegeta Escrow hapo kesho mjini Dodoma, mjane wa baba wa taifa la Tanzania Mama Maria Nyerere amebariki kujadiliwa kwa ripoti hiyo na bunge. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, Mama Maria Nyerere amesema kumekuwa na tuhuma mbalimbali zinazohusisha viongozi kuchukua fedha za umma, kitendo alichokiita kuwa kinaathiri maendeleo kwa wananchi wengi.
Nimesikia iko hivi na iko hivi, lakini sio wa uhakika. Sasa wanasema tusizungumze, lakini mimi nasema ni vizuri nayo yawe yanazungumzwa. Ndio yawe yanazungumzwa, kwa maana hiyo ndiyo inaleta matatizo. Sasa huyu analia hapa, hana dawa, amefiwa kwa ajili ya dawa, alafu unasikia mimi nimesogeza. Sasa wanafuatilia wanakuta ni kweli umesogeza, ni hivi ndio vipengele vinavyotushinda, nimesogeza. Sasa si sheria inafuata mkondo, sheria inafuata mkondo.
Kwa upande mwingine, Mama Maria Nyerere amezungumzia mchakato wa katiba mpya na kusema kuwa mchakato wa upatikanaji wa katiba usitumike kuwagawa Watanzania.
Sisi tunaweza tukakaa tukapanga, nasema hili ni la muhimu liwepo, aha, hili ni la muhimu liwepo, aha. Lakini watu wamekuwa sasa tumepata kisingizio cha kujigawa, na sisi tuko katika nchi moja.
Tuendelee na Kurasa. Shirika linalojishughulisha na watu wenye albinism la Under the Same Sun UTSS limesema watu wenye albinism nchini Tanzania wanaogopa kujitokeza kushiriki katika chaguzi mbalimbali nchini wakihofia usalama wao kutokana na kuvamiwa na kujeruhiwa kwa watu wenye albinism katika chaguzi zilizopita. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na afisa uendeshaji wa UTSS Gamariel Mboya wakati UTSS ikiongea na waandishi wa habari kuhusu kupitishwa kwa siku rasmi ya kutambua watu wenye albinism na Umoja wa Mataifa.
Na nafikiri katika hili serikali inatakiwa ifanye juhudi za madhubuti kupitia mifumo ilionayo, kupitia serikali za mitaa, kuhakikisha kwamba wanatambua maeneo ya watu wenye albinism. Na kama haya maeneo ambayo watu wanaishi ni maeneo ambayo ni hatarishi kiusalama wao, basi waweze kupewa ushauri na mbinu mbadala za kuweza kukaa katika maeneo ambayo hakuna usalama angalau upo vizuri.
Aidha, UTSS imetaka serikali kuipa nguvu siku ya watu wenye albinism iliyopitishwa kufanyika kila ifikapo Juni 13 kama siku nyingine zinavyoadhimishwa kitaifa kama ile ya siku ya fimbo nyeupe na nyinginezo. Tumalizie Kurasa kwa hili. Kituo cha uwekezaji nchini Tanzania TIC kimesema kuwa ajira zaidi ya 54,000 kwa vijana zitazalishwa mwaka huu kutokana na miradi 595 iliyoanzishwa mwaka huu. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na afisa uhusiano wa TIC Pendo Gondwe wakati akiongelea mafanikio yaliyopatikana kutokana na uwekezaji nchini Tanzania kwa mwaka 2014.
Wawekezaji wanawekeza nchini, iwe ni wawekezaji wa ndani au wawekezaji wa nje, wana faida kubwa zifuatazo. Kwanza kabisa, wanasaidia katika kuongeza pato la taifa kutokana na kodi inayokusanywa kutoka katika miradi iliyowekezwa. Pia wanasaidia katika upatikanaji wa ajira.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.